Bado haijatoka, wako nayo watu ya Muslim.
Hii game ni yetu na hii cup tunachukua sisi.
Kuja uniambie.
Ndio. Leo nimekuwa super sub but sijahudhuria man.
Nane. Zile timu zetu nane, please makapteni.
Hii ni Makimi Champions League ambayo amekuja kuilaunch officially leo, na tumetokezea kama vijana wa Sagana kuja kumwakilisha na tukuja kujua uwepo wake kwa katikati ya vijana. Ningependa kuambia vijana wenzangu kwamba popote ulipo, kama huna kadi, hiyo inamaanisha hauna kinga kama wewe kijana. Inabidi uchukue kadi na ukae ukijua uko na uhuru wa kuchagua kiongozi kama Mheshimiwa Makimi ambaye anajua vijana pia wanastahili kitu ya kufanya, sio? So ningependa tu kuwaambia watu wa Sagana, jueni viongozi ambao mnawachagua. Sio kuchagua kiongozi kwa sababu ya siasa yake, tuchague viongozi kwa sababu ya sera zake na kazi ambayo anafanyia wana Sagana, si ndio? Haya, nikisema Makimi unamwambia aje? Tutam, si ndio? Haya. Kazembe, tutam. Kazembe, tutam. Haya, na uchukue kadi kwa sababu kadi ndio kitu ya muhimu, si ndio?
Thank you.
Usipige tu mdomo. Okay, asante.
Asante, mpigieni makofi.
Jina ni Tauhid Abdallah.
Tauhid Abdullah.
Captain Al Muslim. Mimi nina mambo mawili tu. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Gashembe Jeremiah Honorable Makimi kwa hii tournament ametuletea. Si ya kwanza, hii ni season 2. Ya kwanza ilikuwa nzuri, pia ya pili ndio inaendelea. Nashukuru mpaka mahali tumefika. Na natumai tu itaishi vizuri. Ya pili ni kumshukuru sana kwa kutuletea kitu inatuweka busy. Jioni yote tuko hapa ground tunapiga mazoezi, una focus na game yako ya weekend, na hiyo inatuweka kando na vitu mingi sana. Tunamshukuru sana kwa hiyo, na mimi nakuwa sure tutakutana kwa ballot hapo.
Kwa majina ni Jeremiah Makimi aka Gashembe ambaye anawakilisha area hii ya Kareti. Mimi ni MCA ambaye amechaguliwa hapa Kareti, Kirinyaga County. Siku ya leo ni siku muhimu pia kwa vijana. Kama mnaweza kumbuka, last week tulikuwa pande ya Upper Zone pale Mokoi, lakini leo tuko hapa Sagana Railways kuja kulaunch pia hii uwanja Makimi Champions League ambayo iko season 2 wakati huu, ambapo nimewekelea pesa nzuri kwa vijana, ambaye timu ambayo itashinda watabeba 100,000. Namba 2 watanyakua shilingi 50,000.
50,000.
Namba 3 30,000 na namba 4 20,000. Na kwa kila timu ambaye imeparticipate kwa hii Champions League, kila timu itapata 5,000 na bado watapata mpira na uniform. Kila timu ambayo imeparticipate lazima wapate uniform. Hata wale ambao leo hawakupata kwa hii pool, bado zao naileta wataipata. Na pia kuna viatu ya kucheza nazo, viatu mzuri ya za boots, ambapo hiyo nitawakabidhi wakati wa finals. Na vile vile kuna mambo hata the best player, the best discipline team, hizo zote tutaangalia hiyo viwango yote mpaka tuone ya kwamba kila ambaye anajiamini amepata nafasi ya kupewa zawadi. Otherwise, kwa siku ya leo siku muhimu, nimekuja hapa ili kujumuika pamoja na wachezaji wa hapa Sagana kuwapatia zawadi ambazo nilikuwa nazo leo, uniform. Kila timu zote 8 wamepata uniform, na niwaambie bado kwa hii ligi ambayo inaendelea, referee bado ni mimi nasimamia, si ndio? Kila pesa ambayo inatumika, nilisema vijana wasiitishwe, mimi ndiye nitagharimu kila pesa ambayo inahitajika hapa kwa uwanja. Na Kujumuika hapa pia ni kuleta vijana pamoja.
Thank you, thank you.
Mnasikia sasa vijana labda wangekuwa mahali mbaya, kujumuika na zile dawa za kulevya, Na hii tunazuia vijana wasijiingize kwa maneno ambayo haifai, na wakiwa hapa ni njia moja mzuri sana kurudisha wao pamoja, tukiwa na matumaini ya kwamba the best players, juu kuna wale ambao wanaangalia the best players. Kuna pia kuna vile nimefikiria mahali hapo mbele, baada ya hili tuna mahali pengine tutawapeleka ili wajumuike na zile timu ambazo zinacheza National League. Si hapo ni sawa pia?
Kabisa.
Otherwise sina mengi isipokuwa kusema tutaendelea for the next 2 months. Finals itakuwa mwisho wa June hapo early July, na pia nitakuwa na wageni wengi ambao pia watakuja kuzawadi vijana ambao wamefanya vizuri. Makimi alisema ako pamoja na Riggy G. Niko hapo na Riggy G. Hiyo ndio naona ile matumaini ya Kenya mzuri mahali tunaenda.
Yes.
Lazima kila mtu asikize nini? Ground. Na ground inaongea, si ndio? Na vijana, si lazima tuwe kadi. Imesalia siku chache na ni vizuri niwaambie wale ambao wanataka kubadilisha, walikuwa wamechukulia mbali voters card na wanataka kwenda Baricho. Kesho ni siku muhimu, Monday nawapeleka Baricho. Wale ambao hawana namna ya kwenda, mimi nitawagharamia.
Wacha tumpate nafasi Pele, kiongozi wa pool ya Mukoi, pia azungumzie juhudi na bidii ambazo kwamba mheshimiwa anafanyia upande wa Mukoi ikiwa kama Kareti kwa ujumla.
Yeah. Pele.
Halo, hamjambo. Mimi ndio naitwa Pele, chairman wa hapa Kareti, pande za Mukoi. Tuko hapa Sagana ku launch hii mechi za mheshimiwa ama inauguration mambo ya mheshimiwa Makimi Champions League. Last week tulikuwa huko Mukoi, mimi ndio naongoza timu 14 pande za Kareti, na tunashukuru sana kwa sababu ya mheshimiwa wetu Makimi, kwa sababu alipokuja pale alipatia kila timu, alipatia uniform, akapatia na gloves kwa kila timu 8. Alafu baadaye tunashukuru sana kwa sababu huko pande za Kareti tuko wiki ya 9, na kila wiki lazima alitumie pesa za referee, analipa full sponsored. Referee watatu, kama ni Matchcom analipwa, kama ni watu wa Gumage kiwanja wanalipwa. Kwa hivyo tunashukuru mheshimiwa, pigeni makofi. Ni bure sponsor, hakuna kitu wachezaji wanatoa pale. Wazi tunashukuru mheshimiwa pia alipokuja pale watu wa Mokoi walifurahi sana kwa sababu kama ni lunch najua aliwanunulia pale. Vijana wakapata ajira pale. Najua hata kama leo wale wa mama wako pale watapata ajira kwa sababu lunch najua mheshimiwa ni kusema na kutenda. Hapo kwa hiyo tunashukuru mheshimiwa vile alifanya, na pia hapa yenyewe ni vipawa, kipaji yenyewe, kwa sababu tangu hii mheshimiwa aanze kutushikilia hapa, naona vijana wengine kama kina wale yule alienda Baba Dogo anaitwaje? Jay ako huko pale za Baba Dogo. Ni hizo jukumu na nguvu za mheshimiwa Makimi kusupport youth mahali hapa Kareti. Saa hizi saa 9 ikifika, St Paul inacheza na timu kutoka Getuya, na unajua St Paul ni hapa. Kwa hivyo wenyewe tunajua kwamba ikishinda leo wako juu kwa ligi ya Kirinyaga. Kwa hivyo tushikilie mheshimiwa Makimi, najua kwamba ni kusema na kutenda. Asante mheshimiwa.
Mimi nikimalizia kwa sababu ya wakati, nikumbushia pia mheshimiwa Makimi shukrani mingi zaidi kwa kuwa yeye ameamua kuingia ground na kusikiza ground wanasema nini. Na hiyo namwambia pamoja na bidii na nasikiza ground vile inasema. Na niwajulishe kwamba hii ligi mnaona vile timu zimeng'ara, wamevaa uniform nzuri, mpira kila Jumapili wanacheza hapa. Lengo la mheshimiwa ni kutoa vijana katika mambo ambayo kwamba hayafai. Wanapokuja hapa siku ya Jumapili, vijana wanakuwa wanafurahia na wanatutia sisi furaha katika nyoyo zetu, bashasha, tunatabasamu wanapocheza. Ndio sababu wakuta watu wanajaa uwanjani kwa juhudi na bidii ambayo kwamba mheshimiwa Makimi anafanya. Kwa hivyo nikimalizia na kusema kwamba Waswahili wanasema ukiona vyaelea ukiona vyaelea. Kwa hivyo Makimi kwamba kuna maneno kushia shukrani na Makimi ujue vijana wako pamoja na wewe kabisa. Tunawafanyia. Sasa kuongea zaidi ni kupatia Makimi hongera kwa Makimi Championship.
Of the community. We bring you real stories, real people, and moments that truly matter. From charity and support to biker unity, exclusive interviews, business promotion, political coverage, and trending updates. Sagana Online Media, your trusted community voice. Follow, subscribe, support.